Wakati wa kuanza na mada ya kwanza umefika Bibi. Tunaanza na nini?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema, je, ni sahihi kulipia huduma ya vyoo?
Je, ni sahihi kulipia huduma ya vyoo? Kutokana na takwimu tulizokuwa nazo haraka haraka, tuongelee hali ya vyoo ya hapa Tanzania. Nasema asilimia 33 tu ya Watanzania ndio wenye vyoo visafi na salama. Asilimia 33 tu, yani katika kila watu 10 ni watu watatu tu wenye vyoo visafi.
Na wakati wa Tanzania tuko milioni 40.
Exactly. Na unaambiwa asilimia 37 tu ya shule nchini ndizo wenye vyoo vya kutosha. Kwa hiyo katika kila shule 10 karibu shule 4 tu ndo zina vyoo vya kutosha. Na inasemekana pia hii ni graph, hali ya vyoo bora sio bora Tanzania. Vijijini asilimia 83 ya vyoo sio bora na asilimia iliyobaki ndio bora. Na inasemekana mijini asilimia 53 tu ya vyoo ndio bora, vingine sio bora. Kutokana na ripoti iliyotolewa pia na WHO na UNICEF, katika miaka 14 toka 99 mpaka 2004 kulikuwa hamna maongezeko yoyote ya matumizi bora ya vyoo au ujenzi na kadhalika. Sasa tukasema ora, hizi ni takwimu zao asilimia 63, asilimia hii, lakini Watanzania wanasemaje? Ukiwa huko Kariakoo unahangaika pale, je, unalipishwa kwa huduma hii? Binadamu unavyoishi hapa nchi yetu tukufu Tanzania, anahitaji kwenda na kupata hitaji hii. Kuna mipango gani imewekwa kumstiri huyu mtu katika hali za kawaida?
Na je, yule asiyokuwa nacho ambacho analipia, je, anajisaidia wapi? Je, anafanyaje?
Kusema kweli, huduma ya choo nchini Tanzania bado iko chini sana, kwa sababu mimi naweza kuwa na uwezo wa kwenda kulipia, mwingine anakuwa hana. Sasa mtu sasa hivi shilingi 200.
Ni shilingi ngapi labda kulipia choo?
Na baada ya muda, kwa sababu time nyingine kwa mtu kibofu chake kidogo kina nini, kwa sababu asilimia kubwa kwa Tanzania tuna wagonjwa wa kisukari ni wengi. Inawezekana akataka kwenda chooni hata mara tatu hata mara nne, kwa hiyo kila mida inabidi anapotaka kwenda inabidi atoe 200.
Sio kwamba unalipa hiyo 200 ni kwa siku nzima, pasi tiketi ya siku.
Hamna, ukitoa 200 kwa mara moja tu.
Kwanza kabisa niseme vyoo vinapatikana ni sehemu chache sana. Kwa mfano huku Uswazi hakuna vyoo kwa kweli, hata vyoo vya kulipia.
Vya umma, yani vyoo vya umma hamna.
Vyoo vya umma huku Uswazi havipo. Vyoo vya umma viko Posta, viko Kariakoo na vyenyewe ni vichache wala havikidhi. Kwangu mimi kama mimi binafsi, kama kuna jambo ambalo ningekuwa nalipigia kelele na kulipa kipaumbele ni huduma ya choo. Kwa sababu kama alivyosema blaza ndugu yangu hapa, kuna watu wenye ugonjwa wa kisukari sasa hivi. Kila mahali mtu dakika nusu saa, muda mchache akinywa maji, muda huo anatakiwa atoke. Kwa hiyo tungelipa kipaumbele swala la vyoo kwanza, na ningekuwa mimi labda nakaa bungeni ningepitisha swala hili liwe jambo zito na la muhimu sana kwa ajili ya Watanzania na kila mahali popote, na pia huduma hii itolewe bure, na kama sio bure at least iwe shilingi 50.
Tushushe watu alafu tarudi na kuendelea. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka na mada inaendelea. Mada iliyoko hewani ingalau ni mada ambayo hatujazoea Kiafrika kuijadili wazi wazi, lakini kwa sababu Daladala inaongea masuala ya Watanzania na wananchi wa kawaida, wamesema hili ni swala muhimu, ni swala la huduma ya vyoo au ya choo kwenye nchi zetu, manispaa yetu, miji yetu mikubwa, mitaa yetu na kadhalika.
Vyoo vya umma kwa huku Mbagala hamna. Vyoo vya umma viko maeneo ya mjini, Posta, unaona, Kariakoo, vyoo vya umma ndo vinakopatikana huko sasa hivi.
Hivi vyoo vilikuwepo mara kwanza watu wanaenda bure, lakini sisi Watanzania vile vile sio wastaarabu, kwa sababu Mtanzania kila siku ukimwambia hiki kitu cha bure, basi kwa kitu kila siku utakimbia. Kopo choo cha Mnazi Mmoja pale Mnazi Mmoja kuna vyoo hivi viwili karibu na ofisi ya Rais, hapa ofisi ya CCM na huku barabara ya Uhuru, na chingine kilikuwepo mtaa wa Samora.
Uwanja.
Hivyo vyoo ulikopo wewe mara kwanza tuliambiwa tuingie bure, ulikopo mtu ukifika tu hivi unarudi mwenyewe, vichafu.
Kwa nini?
Lakini sasa hivi vile vyoo vimechukuliwa na watu binafsi, si unaona? Vimake vimegaiwa watu binafsi, watu binafsi.
Serikali wamewapa watu binafsi.
Sasa hivi vile vyoo wanaendesha watu binafsi.
Wanaendesha watu binafsi
Sasa mtu kama akichukua mtu binafsi hawezi tena kuingia bure, kwa sababu yeye akipata ile hela anapeleka wapi? Anapeleka serikalini nusu, na nusu anachukua kuendesha choo.
kuendesha choo. Kwa hiyo unaona kulipisha ni sawa ili usafi uwepo.
Sawa sawa, kwa sababu sisi wenyewe vile vile Tanzania usafi hatuna.
Tushushe watu afu tuendelee na mada. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka, wengine wamepanda. Mada hewani ni huduma vyoo hapa Tanzania, miji yetu mikubwa, vijijini, inapatikana vipi, hali ikoje?
Mfano umetoka safari ukasema mimi sitaki kwenda porini niende nikaombe. Ukienda mwenyewe ukuwa mwoga huwezi ukaingia saa ingine uko choo.
Kuna wengine wanaenda polini.
Ah, wengine wanaenda.
Polini.
Kasi kijijini anaingia polini.
Africa sisi.
Wewe mwingine ndo hataki kuingia polini kwa sababu ukishaenda polini utajisaidia utanala nini? Hamna cha kunala, inabidi ukaombe. Naomba niende chooni, hakutozi hata hela.
Ila tu kishaenda kule chooni kama na siri ya uoga watu ukajisaidia.
Hali kwa nini uoga? Yaani giza, hamna taa.
Yaani hamna giza, kwa giza kule vyoo vya kijijini hamna giza wala ni hata mchana usiku wanaenda usiku kwenye na taa, kama usiku utapewa taa.
Kuna tatizo gani?
Yaani ni vibovu.
Wakati wa kuona uhalisia wa hii mada tunayoongelea umefika. Hebu tuone runinga yetu hapa, afu turudi na kuendelea na mada.
Ana mchumba konda funga mlango. Okay, tupate bari mbalimbali mpya tup maze. Dala dala nanangoka ise.
Huduma ya vyoo, ndugu yangu, mimi naona kama serikali kidogo haitutendei haki, kutokana na kwamba kama serikali sawa, stendi nahisi kwamba ni ya serikali, na kwa nini serikali isiwe na vyoo vya serikali? Leo hii tunashangaa tunamilikiwa vyoo vinakuwa vya mtu raia, sawa. Kwa hiyo sisi tunaumia sana, na mimi nikiwa kama mmoja wapo mtu dereva wa mabasi, kondakta wa mabasi, kwa sababu tunatoa 200 sio mara moja kama nilivyokuambia ndugu yangu. Kwa siku naweza kaingia karibuni mara 5, tayari nishamaliza posho yangu. Je, na hiyo serikali ninavyoilipa sisi pale getini tunalipa ya nini? Na kama hatufanyi batili serikali. Naingia humu ndani na gari yangu nalipa hela ya kodi pale. Je, hiyo hela yangu ya kodi ya nini? Leo hii nakuja tena chooni nalipa tena 200 ya choo, wakati stendi najua ni ya serikali na ile kodi inaitwa pale ya serikali, kwa sababu abiria anaweza nikambeba abiria yangu mara moja akawa amepata mshtuko kualisha fast akaja hapa. Je, kama ana 200 atakwenda wapi? Na maana atalisha kwenye gari yangu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba serikali itendee haki, sababu itakiwa hapa kama hapa pamilikiwa na serikali, kwa sababu haiwezekani mtu binafsi ukaja kamiliki stendi. Sawa, ndio maana kwamba serikali sio.
Tumeona hiyo runinga fupi, huyu kijana ameathirika sana na hii mada. Ni driver conductor ambaye yuko stendi, ameelezea ukweli wake. Sasa hebu tuendelee kudadavua hii swala na Watanzania.
Huduma yaani kwa kulipia mimi naona ni sawa, kwa sababu ukisema bure ustaarabu hamna. Kuna mchangiaji mwenzangu mmoja pale alisema kwamba kweli ustaarabu haupo, na kweli hata zamani tulipokuwa tunaingia bure ustaarabu ulikuwa haupo kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi vinavyolipiwa kidogo kuna ustaarabu au?
Kuna ustaarabu upo. No.
Lakini ukienda nchi za wenzetu, vyoo vya nani unakuta mpaka toilet paper zipo, hand sanitizer ipo ya kutoa sabuni.
Wanabeba nani? Sisi wa Tanzania tunabeba
Sasa si ndio hiyo nataka kuja ni kwamba tukipewa huduma ya vyoo bure Tanzania hatuwezi
Wana uwezo wa kutunza.
Kwa mfano wafanyakazi wanakatwa kodi kila mwezi. No, na kuna huduma ile kwa mfano ya bima ya afya. Watu wanaipia lakini hawaendi vile vile hawaumwe, maana mpaka uumwe ndio uende katibiwe. Kwa hiyo labda mimi nadhani kwamba kama kwenye kulipia vyoo basi watu wangekuwa nalipa labda kwa mwezi mara moja, angekuwa mtu ana kitambulisho chake kwa ajili ya choo
cha choo.
kama bima.
kama bima ya afya.
Mimi naona kulipia ni sahihi kwa sababu Watanzania kweli lazima zinakuwa ni wachafu.
Ah bwana, kumradhi, kumradhi.
Tuchukue, nasema kweli, chukua tu mfano kama uwanja wa Taifa umejengwa mpya, watu wameingia ndani mle, badala ya kukaa vizuri tu wanang'ofoa viti, wameingia chooni, basi imekuwa ni tabu tupu.
Ng'oa vyoo.
Kule wanang'oa vyoo, wanafanya yani uhuni wanaotaka wao. Kwa hiyo hao watu usipowaweka wa kulipia pale ili watu watoe hela, maana watu watafanya uzembe.
Kama sisi hapa wanafunzi mpaka tupewe hela hiyo 200.
Ehe.
Kama siku mtu hujapewa sasa inakuwaje?
Shuleni hakuna vyoo?
Vipo na ndio inakuishia kukutia njiani tena.
Eh.
Wewe imekupatokea hii tatizo?
Ndio.
Ah, wewe
Ukafanyaje?
Kama siku nimepita huku ufundi huku, nikabidi nikaenda nyumba kota zile nikaenda kuomba.
wakakuruhusu.
Wakanisaidia ndio.
Lakini baba si anatoa shilingi elfu.
Hapo ndo napopenda Tanzania.
Wewe anakupa nauli shilingi ngapi asubuhi?
Napewa 1000.
Ehe, na nauli unatumia shilingi ngapi?
Nauli 600.
Inabaki shilingi ngapi?
Inabakia 400.
200 unaenda chooni.
Nakula.
Hela ya kula.
200 inabaki.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi kipindi Daladala, ruti inaendelea, Watanzania wanaongezeka, wengine wameshuka, lakini mada ambayo iko hewani ni kuhusu huduma ya choo, umuhimu wake na je, ni haki kulipia. Watanzania wanabanwa, wametoka kwenye shughuli zao, sehemu za mkusanyiko hazina vyoo vya kutosha, na hata kama zipo unalipa shilingi 300, 200, hata 400. Nasikia kuna kuoga bibi.
Wewe acha, mimi siku moja mwenzio ninavuka pantoni. Kufika kwenye pantoni, yala tumbo limeanza pale pale. Nikaenda nikakuta ghafla nimeenda kwenye baa fulani, kufika baa fulani, nikaenda chooni ananiambia nimeshuka sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ghafla hivyo? Bibi bwana, Baa kwenye pantoni. Okay.
Kufika pale naona kufuli, kufuli, nikasema kuna kufuli, ngoja nishike, nakuta mtu nyuma yangu.
Halo.
Nataka hela.
Hela ya nini?
Nataka hela ya nini ya choo? Niambia basi nifungulie mwenzio bwana niende kwanza.
Toa hela kwanza.
Ah, toa hela kwanza. Bwana naingiza hivi kidogo kidogo tu.
Duchu.
Kuna watu binafsi wamewekeza katika vyoo. Kwa hiyo mtu kama huyo amewekeza, amejenga, hela yake ametupia pale, itabidi tulipie, na bila kulipia atafanyaje usafi?
Tumerudi kipindi Daladala, tunaendelea na route na mada tunamaliza nayo na kutaka kupata suluhisho sasa hivi kama tunawasha runinga na kama umeme unao, ni kuhusu huduma ya vyoo kulipiwa na Watanzania. Tupate suluhisho na tuwasema wanasemaje sasa juu ya huduma ya choo kutozwa hela kidogo.
Suluhisho atakalopata Tanzania, tumeshazoea hii hali. Tunabana tu mpaka tunakoenda.
Una uwezo wa kubana eh? Lakini hatari bibi.
Kwa mfano kama hii haja ndogo ukibana kibofu kitakuuma sana.
basi
Lakini si kinauma tu baadaye kinanyamaza.
Yaani maumivu yake siwezi kusimulia.
Wewe unataka kusemaje?
Utatembea hata kwa kujishtukia hadi mara hiyo.
Kweli. Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise.
Huduma ya choo ilikuwa gepo hapa lakini
wananchi ni wachafu.
Ukishamwambia kitu hichi ni cha bure, basi atajisaidia mpaka hata mlangoni.
Kama huku nimefika huku pengine nimebana na haja. Yaani hamna sehemu mpaka nitoe shilingi 200.
Hata wananchi wenyewe wanafanyaje? Wanapenda.
Kama abiria, kuna wengine wanakuja hawana hela. Mwingine kaibiwa. Sasa je, kabanwa na kataitwa na haja. Hana hiyo hela afanye nini?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kubarisha tu. Wewe yule nyie wote. So sit back relax kwenye idara.
Mmepata hisia za Tanzania mtaani, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Sasa tunawashauri viongozi ambao wako juu wanaotuongoza.
Kwa msukumo upi mna ushauri? Mnaandamana, mnataka kuandamana au maneno inakuwa msukumo gani mnatoa?
Maneno tu.
Basi.
Kuandamana kusaidii kitu. Maneno unajenga hoja.
Huduma kulipwa ilipo, lakini kiwango kipungue cha kulipia.
300 kwa ni kubwa.
Kubwa, na vile vile tukishalipia hivyo vyoo vyenyewe visafi.
Watu binafsi waliokuwa na uwezo wa kuvijenga wavijenge. No, sio serikali tukaitegemea tu serikali. Sasa hivi serikali na mambo mengi sana, shindwa hata kutuhudumia sisi wananchi. Kwa hiyo basi kama kuna watu binafsi kama wanavyofanya biashara zingine, basi wajikite na kwenye vyoo. Tena choo kinalipa sana. Kama kwa siku 200 mtu akaja mara 5 1000.
Mmoja.
Sasa mmoja, je, watu kwa siku ukipata 50 uko mbali.
Watanzania wengi wamesema serikali ndio kuwe na malipo lakini yasiwe makubwa sana, na pia huduma tukaipata kwenye vyoo hivi iwepo. Na wengine wanasema serikali iwe na vyoo vya umma bure kwa wingi ili kutoa huduma hii kwa sababu wanalipa kodi.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameongea na wamelalamika kwa Watanzania wenzao, jamani, hizi huduma za vyoo zinapotolewa basi tuwe na ustaarabu nazo. Unaenda pale unajisaidia, ukishamaliza kujisaidia basi kama kuna maji mwaga maji, toka kiulaini unaondoka. Hata hii huduma kulipia itakuwa hakuna, lakini kama unaenda unaweka alafu unatoka, hata shilingi 500 utalipa.
Alright, tumefika mwisho mada kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili naanza.